Pale Nakuru ambapo naarifiwa kwamba yule kamando wa polisi ambaye ni Samuel Ndanyi ameweza kufika pale na kufikisha ama kutimiza ile amri ya mahakama ambapo alikuwa ametakiwa kwenda kufungua mara moja ile hospitali. Kumbuka kumekuwa na mgogoro kwa siku nyingi, siku kadha wa kadha, kumekuwa na mvutano hospitali hiyo ikifungwa na kaunti kufuatia mgogoro wa ardhi, kaunti ikisema kwamba ardhi ile ni yao. Na sasa mahakama leo ilikuwa imetoa ile amri, ama Jumatatu ilikuwa imetoa amri kwamba kamando wa polisi afungue mara moja hiyo hospitali na hivyo kusitisha huo mgogoro. Na hivyo naarifiwa kwamba ilivyo kwa sasa ni kama huyo Samuel Ndanyi amewasili, lakini tunaona pale maafisa wa polisi vile vile wakiwa na vitoza machozi. Tunaona baadhi ya wakazi hali inakaa kama ya mshike mshike, na hivyo basi ni taarifa ambayo tunafuatilia ili kupata kina chake. Kumbuka vile vile Kennedy Gachuhi anafuatilia na alikuwa ametueleza kwamba alikuwa anamsubiri yule Samuel Ndanyi iwapo atakuwa anatimiza lile agizo la mahakama na hivyo kuelekea pale kuifungua ile hospitali na pengine ili kuwe na hali ya afueni, maanake wagonjwa wengi wamekuwa wakiumia, wengi wamekuwa wakitafuta matibabu mahali kwingine. Kisa kingine kikiwa kwamba kuna mgonjwa ambaye alifariki akiwa katika harakati ya kuhamishwa kutoka hospitali hiyo kuelekea kwenye hospitali nyingine, na hivyo basi tutakuwa tunaona iwapo agizo hilo la mahakama litatimizwa.
Uko live. Ona Boni huko.
Naam, bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunarudi pale tena na hususan mwendo wa saa 7 tutakuwa tunayaona yanayojiri kuhusiana na taarifa hiyo, lakini nilivyokueleza, tumearifiwa kwamba Samuel Ndanyi ambaye ni kamanda mkuu wa polisi amefanikiwa kufika katika hospitali hiyo ya War Memorial ili kwenda kuifungua rasmi alivyokuwa ameagizwa na mahakama, na tutakuwa tunaona basi kwa nini kuna hali ya mshike mshike. Je, mgogoro ambao umekuwepo kwa siku nyingi utakuwa unakomeshwa? Haya, ndivyo hivyo basi, lakini kwa sasa tuendelee na mada hapa. Tulikuwa kwako Justus, tulizungumzia swala zima ambalo rais amekuwa akipigia upatu sana, swala zima la hizi kozi, ujuzi huu ambao unatoka kwa hivi vyuo vya TVET kuelekea katika mataifa ya ughaibuni. Sijui hali iko vipi nyinyi pale, mhakikisha vipi kwamba hizi kozi kweli kabisa zinafikia vile viwango ambapo wakielekea pale wanakuwa watu muhimu, watu ambao wanaleta kipato na hata ule ushuru ambao unatakikana humu nchini?
Asante Wakesho. Kwanza ni kwamba hata kabla tuongee kuhusu ughaibuni, hata hapa nchini, most of the projects the government is doing now, mambo kama ya affordable housing na nini, ukiangalia sana ni kwamba wale watu wamefanya kazi ya mikono ndio watahitajika wengi, mafundi, wale wa stima, wale wa plumbing, wale wa kufanya hiyo construction and the rest.
Bila shaka.
So na pia tukiona ile soko ya ughaibuni, like in the UAE na zingine, wakati unapata unatafuta kazi, wafanyikazi ni kwamba wanatafuta wale watu wamefanya kazi ya mikono, skills, wanatafuta watu wa plumbers, wanatafuta watu wa barista, watu wa hoteli, watu wa stima, au ndio wale. Ni ngumu kupata kwamba kuna mtu ng'ambo anataka mtu amesoma business administration, animal husbandry na sarakazi zingine mingi zile ambazo tumesoma hapa. So what happens ni kwamba I said tunaelekea vizuri because apart from this, pia mtu ambaye amefanya TVET ni rahisi kujiajiri na akaajiri wengine vile ndugu amesema hapa. Take for example mtu ambaye amesomea upishi wa keki, baking and pastry, wakishikana watatu, capital kidogo, kesho wameanza kupika queen cake na kuzungusha na wanapata wateja. Mtu wa beauty kidogo, ukipata hiyo makeup kit unaweza zunguka na ukafanya watu, lakini ni ngumu kufadhili mtu, na tuna mashirika wengi siku hizi wamekuja on board, wako wanapeana startups, vijana wanaanza kujiajiri, unlike mtu ambaye ameenda university, and we are not saying it is wrong, akasoma kama international relations, diplomacy, who can hardly be funded to start their own embassy and the rest. So but this other person ni rahisi anaweza kuwa funded, aanze biashara kidogo kidogo. So ni kuambia vijana kwamba it is high time tukumbatie hii mambo ya skills, because most employers, we are headed to a world where nini mambo ya professionalism inakuwa less, lakini tunaangalia sana mambo ya mikono. Jinsi tumesema, umesikia ndugu akisema hapa, manager ni mmoja, wale wako chini yake ni 50 na ambao ni watu wa TVET.
Ndio wengi.
So hata hizo kazi ambazo zinakuja ambazo rais anasema, mi nikimpata rais nitamwambia kwamba sawa, kazi imekuja, tunajua watu wengi wataenda pale ni watu wa mikono, pia watusaidie sisi kama vyuo za TVET so that we are able to do. Na umeuliza mambo ya viwango. Viwango ni kwamba we implement the curriculum as it is.
So changamoto kidogo ni kwamba most of these curriculums ukiangalia zilikuwa zimebuniwa kitambo kidogo, so they don't fit the labor market vile wanataka. So pia ni kwamba wale watu wenye kufanya curriculum pia wafanye nini, wa upgrade so that we are teaching people relevant things.
Upgrade.
At times wakikwambia hawa ndugu ni kwamba we overlook some of these things, inabidi tuwafunze more. Ukija leo mwanafunzi ambaye anafanya, tuanze kale kadogo kama beauty therapy curriculum, ukienda uchukue pale utapata unafaa kumfundisha kukupaka Cutex. I think wewe unaelewa. Ili hali the job market sasa watu wanapakwa gel and the rest. So inabidi ile curriculum saa zingine you go more than it.
Bila shaka.
So ni kwamba hii curriculum pia it needs to be upgraded so that we train as per what is required. We cannot be using a curriculum that was set 10 years ago to solve what the labor market wants currently. So ni changamoto pia na yeah.
Changamoto muhimu sana. Haya, washikadau, mnasikia mtaala unapaswa kuboreshwa na kuangaliwa tena upya. Kuna mambo mapya, mambo ya kisasa anavyosema hapa Justus. Ufadhili wengi wanahofia sana. Ndio tutakuja tuseme tuko na chuo chetu tunafunza hizi kozi tu, hata hiyo kozi anayosema ya chini mno pengine ya masuala ya ulimbwende ama urembo, lakini ufadhili hapa wengi wanahofia unatoka wapi? Pengine mnawasaidia vipi hawa wanafunzi, mnawashauri vipi wanapokuja pale ili waweze wasirudi nyuma wakiwa wamekata tamaa? Wengine hawana kabisa.
Ni kweli wa kesho kuna wanafunzi na pia hapa ni wazazi wengi wako na shida, sababu kila mtu kwa hii nchi analia, analia sababu ya mapato inaenda kwa chini, na yale mapato kidogo imebaki pia nayo anagharamia kodi. Kwa hivyo zile hela zinabaki kupeleka shule inakuwa kidogo.
Naam.
Lakini sisi kama TVET sector and especially the private sector ambao tunafunza, kitu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba there is no wastage kwa mashule ili you cut costs. Na niseme kuna wale wanafunzi ambao tunawahimiza wajaze hizo forms za bursary, na niseme bursary imekuwa ikisaidia sana CDF, na pia zile hela zinatolewa na county, zile hela zinatolewa na MCA. Nimeona wanafunzi wamekuwa wakisaidika sana. Nayo school fees yetu pia inakuwa inaangalia mfuko wa mzazi. Lakini kuna kitu moja ama kuna jambo moja tunahimiza serikali. Evans alikuwa amesema tunazo shule kama almost 200 and something private TVETs registered, lakini zile shule ama zile chuo cha anuai hatujapewa pesa na serikali. Na tunauliza kunaye mwanafunzi ambaye ni private na kunaye mwanafunzi ambaye yeye ndiye citizen haswa wa hii nchi. Kuna wakati tulikuwa tumeenda pale parliament kupetition serikali waitikie pia private institutions nao wapate nafasi ya kupata mikopo ya serikali, sababu wale wanafunzi wako na wamehitimu na wale wanafunzi pia watapata nafasi ya kujenga nchi na zile hela watalipa.
Naam.
Lakini kulingana na vile nimeona, kama sisi private institutions ni lazima wale wafadhili pale wajaribu to go beyond kuhakikisha kama ni facilities, tumeweka facilities za kutosha, na pia walimu unalipa walimu on time, sababu nao wale ambao wanafunza pale usipowalipa on time pia itakuwa shida. Lakini nimeona wazazi wamekuwa wakijikakamua sana, sababu nayo mzazi anaangalia badala ya nipeleke mtoto wangu kwa shule ama kwa college ya serikali na nipate class moja iko na wanafunzi 300, na yule mwalimu pia hakuna mtu anamfuata, kwa hivyo yule mwalimu hataingia pale. For example, unasoma kosi kama journalism na unapata pale shule ya serikali kamera ni moja, but in a private institution class ni dogo, kamera ni kama 10. Kwa hivyo bado unaona hata kama sisi hatupati ufadhili wa serikali, bado unaona wanafunzi wengi wanapendelea kusomea private institutions compared to government institutions. Lakini tunahimiza serikali pia, sisi tunafunza Kenyans, extend the funding even to private institutions because we are helping the government. The government, serikali yeyote ndio iko na jukumu la kufunza ama kupea nafasi wale wanafunzi ambao wanahitimu kuingia chuo cha ama colleges Both public and private. Serikali iko na jukumu kuhakikisha yule mwanafunzi amesoma na amemalizia, lakini hapa nchi yetu hivyo ndivyo mambo yako, tumeitikia na sisi tunafanya lolote ambalo tunaweza kuhakikisha yule mwanafunzi amebaki shule.
Bila shaka. Amebaki shule. Bila shaka mtazamaji, unavyoona hapo hewani, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru. Pale ni hospitali ya War Memorial, ambapo ilivyo kwa sasa inaonekana kwamba ule kamanda wa polisi Samuel tayari amefungua lango lile na basi amefuata lile agizo la mahakama alivyokuwa ameamrishwa kwamba afungue mara moja ili kusitisha mgogoro ambao umekuwepo. Tunamwona hapo, huyo ni msimamizi ambaye awali alikuwa akizungumza na mwanahabari mwenzangu Kennedy Gashui akisema kwamba wanataraji kwamba ama wanatumaini kwamba watafunguliwa ili waweze kuendelea na shughuli zao za kawaida pale katika hospitali hiyo, na bila shaka hali ndio hivyo, tutakuwa tunafahamu vyema ni yapi ambayo yanajiri kuhusiana na shughuli nzima hapo, lakini hao tunaona maafisa wa polisi pale, hali bado inaonekana sio tulivu vile, lakini wanaonekana wakitembea kuingia katika hospitali hiyo. Tutakuwa tunafahamu vyema yale ambayo yatakuwa yanaibuka kuhusiana na shughuli nzima. Haya, hapa tuendelee na mdahalo wetu. Tulikuwa tunazungumzia baadhi ya zile changamoto ambazo vyuo anuwai ama hizi TVET zinapitia. Nyinyi, wewe pale ambapo unatoka, mwapitia hizo changamoto, mnakabiliana nazo, pengine ni vipi tutafanya ili kuboresha hivi vyuo anuwai ili kuhakikisha kwamba sasa tuko tumeainisha masomo katika vyuo hivi?
Nikiendeleza gumzo kutoka kwa ufadhili wa wanafunzi wa vyuo anuai,
Mm.
tumekuwa na gumzo na serikali kuu kwa muda mrefu sasa kama KENAPCO
Mm. Mm.
kuwasilisha hoja zetu pia wanafunzi wale ambao wanajiunga na sisi kama vyuo vya kibinafsi kupewa ufadhili wa of course masomo yao, lakini nilikuwa naangalia ama nadadisi ile fees ambayo inalipwa kwa public na vile sisi tunalipisha, na sio sisi kama KIPS Technical peke yetu, lakini wengi hawa wenzangu na wale wengine wako huku nje.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Nikaona ya kwamba kama kwa sasa mwanafunzi akiingia public TVET atalipa kama 67,000 kwa first year.
Mm.
First year inamaanisha umesoma semester 1 na semester 2.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia vyuo binafsi utapata most of them hiyo pesa haitafika hapo, itakuwa ikienda sana maybe 50,000, lakini unaona pale kwingine ni 67,000.
Mm. Mm. Mm.
Huyu wa chuo cha public atapewa facilitation, atapewa loan, atapewa scholarship na kuna kidogo yenye atalipa.
Mm. Mm.
Ukitoanisha ile yenye yeye atalipa na ile loan anapewa ambayo atakuja kulipa baadaye, utapata tumeachana na nafasi kidogo sana.
Kidogo sana.
Kwa hivyo huyu mwanafunzi kama ako na uwezo kidogo tu, kwa sababu sisi pia kama vyuo vya kibinafsi tumesema hatutakuitisha hiyo pesa yote kabla uanze kusoma. Hata wengi wetu utaona wanalipa fees kila mwezi.
Mm.
Hii mwezi unalipa, mwezi ya pili, mwezi ya tatu, ukimaliza semester unamaliza pia kulipa fee.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tuko na hizo njia zote za kuhakikisha ya kwamba huyu mwanafunzi ambaye anaingia hata wacha kusoma kwa sababu ya fees.
Mhm. Naam. Aha, muhimu sana.
Nizungumzie kitu moja
Ukimalizia kauli zako. Aha.
kama sasa tunafuata hiyo upande ya serikali kuwafadhili hao wanafunzi.
Mm. Naam. Mm.
Kuna organizations ambazo zina fund masomo ya vyuo anuai, nazo tunavifuatilia sasa, na tunaona ya kwamba hivi karibuni wataanza pia kupea hao wanafunzi hela za kusoma.
Naam. Mm. Naam.
Pia hata kwa HELB yenyewe, Higher Education Loans Board, utapata some of us tulishaweka pesa huko ya kusema huyu mwanafunzi akiingia, alafu baadaye labda aliyekuwa anamlipia fees akose namna ya kuendelea kumlipia, Hata acha kusoma, tutaenda pale kwa ile fund tuchukue, apewe, aendelee na masomo ili akamilishe kusoma.
Mm. Naam. Mm. Mm. Bila shaka mikakati ipo, msiogope.
Yeah.
Tukimalizia, ni vyema nitaje kidogo ajira. Huu mpango wa ajira.com kama sijakosea huko mtandaoni unafanya kazi vipi kwa kifupi tukimalizia?
Ajira is a good idea, iko pale, lakini ni kwamba you see, you may bring such kind of an idea, but it requires connectivity, it requires gadgets na vitu mingi ambazo zinahusika pale.
Naam. Mm. Mm.
So bado haijawafikia wale wengi, na vile tumesema kwamba wengi ndio wale walibaki, wengi ndio wale wa klasi ya chini, wengi ndio wale maskini ambao hataweza.
Mm. Mm.
So nikimalizia ni kuambia government kwamba as much as we roll out these things, bado utagundua kwamba hiyo ajira mwenye ako na gadget ya kuaccess ndio itamfaidi, na kama ni institution zile zimejengwa ni kidogo, na nihimize government kwamba siku hizi wakija kwetu wakuje Ezesha, KIPS, NIPS, wafanye hiyo ikuwe ajira center, kwa sababu sisi ndio wale tunawafikia wale wengi, itakuwa better kuliko hata kutaka kujenga zao wenyewe, which will take a lot of time.
Mm. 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 Naam.
And then finally, the government may not fund us, they may not give us resources, vile ndugu wanasema labda ni process mrefu ama iwezi, lakini basi tusaidie hata na kutupa walimu wa serikali. Akikupa leo walimu 10 na anakulipia kama zile zingine, bado tutakuwa mbele.
Mm. Bila shaka.
So as much as ajira is there na vitu zingine, ni kwamba bado accessibility, hatuna connectivity.
Mm.
I come from Kisiland, a place where hata nikienda sasa hivi lazima nifanye mama yangu rafiki yangu ndiye anionyeshe mahali kuna network mahali fulani fulani.
Mm.
So ajira inasaidia nini mtu pale?
Mhm.
Yeah, so it's a challenge that the government need to look into. But as I said, we are happy that we have the goodwill, at least from the current government, and I think with time we are headed to the right direction.
Mm. Haya. Naam. Asante sana. Bila shaka Justus Mokaya ni mkurugenzi wa Ezesha Plus Kenya, maeneo ya Kayole na maeneo mengine mengine, Komarock Kitengela.
Komarock, Kitengela.
Haya, bila shaka asante sana kwa muda wako. Evans Nyambego ni mkurugenzi wa KIPS Technical College, ni chuo cha ufundi pale.
Technical College.
Mko maeneo yapi? Maeneo mengi, hata katikati ya jiji.
Tuko katikati ya jiji,
Naam. Aha.
tuko pia Donholm, Eastlands na Thika Road.
Haya. Asante sana. Na vile vile Alan Njenga ni mshauri wa kozi kutoka NIBS, ni chuo cha ufundi pia. Najua mko katikati ya jiji nyinyi.
Tuko katikati ya Nairobi, na pia tuko pale Ruiru na tuko na campus ingine pale Ongata Rongai.
Naam. Naam. Asanteni sana kwa muda wenu. Na mtazamaji, nimekuwa mwendesha kipindi Cecilia Wakesho Mathuva. Natumai umejifunza mawili matatu kuhusiana na hizi kozi za ufundi. Bila shaka mojawapo zile taarifa kuu ambazo tunafuatilia vile vile ni kuhusiana na ule mgogoro ambao umekuwa ukiendelea katika hospitali ya War Memorial pale Nakuru, na mwendo wa saa 7.